Leo wakati natafakari Biblia nikawa nawaza kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu siku ya sita. Nikagundua kwamba Mungu alimpenda sana mwanadamu. Ndio maana alitangulia kwanza kumtengenezea kwanza mazingira, apate sehemu ya kukaa. Aliona kwamba akimuumba siku ya kwanza, kwanza kutakuwa kuna maji, kutakuwa kuna, yani mazingira yatakuwa hayako sawa. Kwa alichokifanya akaanza kwanza kumtengenezea mazingira. Akaweka usiku, akaweka mchana, akaweka maji, akaweka wanyama wengine ili kwamba binadamu akija aone vitu vya kupendeza. Yaani alimpenda. Yaani ni sawasawa kama wewe ukiwa unajua kwamba mtu wako wa muhimu anakuja, unavyomtengenezea mazingira. Yaani ukijua kwamba ndo kama mkoa, tukijua kwamba anakuja rais, hata kama sehemu ilikuwa haijafyekwa, hata kama maua alikuwa hajapandwa, atapandwa. Hata kama alikuwa sijui vitu gani havijakaa sawa, watu wanakujaga na magreda hapa wanatengeneza, hapo ni mkoa tu. Wanatengeneza kwamba watanyosha barabara. Sasa Mungu ndio hivyo alichokuwa anakifanya kwa binadamu, akajua huyu ndio kitu, yani ndio mahususi, yani lengo lilikuwa ni binadamu. Kwa hiyo akamtengenezea misitu, wanyama wa kupendeza, yani vitu vikae. Ndio maana alivyomaliza kumuumba tu binadamu, siku ya saba akapumzika. Yani ndio lengo lake ilikuwa mwanadamu.